Yes, bwana, mambo vipi? Na imani uko poa kabisa. It's another beautiful time tena nikitokea Vingunguti Uswahilini. Leo nimepata nafasi ya kuja kumtembelea Zai Kijiwe Nongwa. Na imani hili jina sio la geni sana kwako. Na sasa hivi hapa na ripoti kabisa kutokea maeneo fulani hivi ya Vingunguti yanaitwa Itungi Lodge, ambapo hiyo lodge ndio pembeni yake kabisa ni mtaa ambao Zai Kijiwe Nongwa anapoishi, na mtaani kwake hapo kwa jina maarufu kabisa kunaitwa Nongwa, Kijiwe Nongwa. Huku ndo ambapo anapoishi dada Zai Kijiwe Nongwa, na huu ndo mwezi wa Ramadhani, tunakaribia kukata fulani kufikisha nusu, viungo vinaendelea kwa Kwaresma, wa Kristo pia wapo kwenye Ramadhani, lakini kaona leo nije kutembea kwake tuweze kupiga story moja mbili tatu, tujue maisha yake anaishije, na yeye ni Muislamu. Kwa kupita vichochoro huku na huku, hatimaye tumekaribia kabisa mtaani kwake au nyumbani ambapo anaishi dada Zai Kijiwe Nongwa. Tena kupiga naye story nyingi sana kuhusiana na maisha huku Uswahilini, mwezi wa Ramadhani, ama upokeaji anaishi nao vipi, vitu gani ambavyo vinatokea kidogo vya tofauti. So, unajua Uswahilini bwana ukosi mambo ya hapa na pale, ingawa mwezi wa Kwaresma huko Waislamu nao pia wapo katika mfungo, tutaweza kujua mengi. Dada Zai kama unavyomjua yuko muda wote yuko live na nimemkuta kabisa Uswahilini kwake hapa, yuko na ndugu zake. Jamani, sasa hizi jamani, wazima?
Salama, karibuni jamani.
Dada Zai, habari yako
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Kama unavyotuona tupo na pambe yetu asubuhi asubuhi hapa.
bwana? Sasa msogea tukae wote vizuri hapa. Zai, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mwezi wa Ramadhani saumu zinapanda
Kama kawaida sema hapa nipaka super black na sijavaa shungi.
vipi, unamtoko au
Hapana, huwa tunapaka super black kwa ajili ya sikukuu. Kwa ukiona viungo vinaongezeka ili ndonga kidogo iwe nyeusi sana. Kwa hiyo tunaanza kupaka mapema. Na ukipaka siku ile ndio inakuwa mteno, ukipiga picha unakuwa kama mtu wa kwenye mbao. Kwa hiyo unapaka mapema ili super black ijizoe kwenye nywele.
vipi? Lakini Ramadhani huku Uswahilini
Tunashukuru Ramadhani kwa kweli inakwenda vizuri, tunafunga, Mwenyezi Mungu anatuepusha na mambo mabaya kwa sababu ikifika Ramadhani ni muda ya kujiweka sawa kwenye mambo mabaya. Kwa Ramadhani iko vizuri, tunashukuru.
vipi? Kuna jambo gani ambalo limekushtua wewe limetokea huku labda Uswahilini kwako?
Watu kubadilika roho kipindi cha Ramadhani. Kwa sababu Ramadhani tulizosema kwanza ilikuwa tu kama hivi tukipika sisi tunaweka nje. Sasa sijui ni ugumu wa maisha. Sasa hivi Ramadhani sasa hivi mtu kisikia sana unachukua familia yako kikomeo ngaa unakulia ndani. Lakini zamani kwa tunaweka makika nje tunakula. Kwa sababu unajua mwezi wa Ramadhani kuna wengine ambao wanaume ambao hawajaoa wako single. Kwa mtu anafunga pa kufuturia, hamna kweli kwa mtu ni rahisi anapita, anakaa chini anafuturu. Shilingi nauli.
Dada Zai, hebu nikuulize hili swali. Unajua sasa hivi Ramadhani upande wa pili pia ni Kwaresma, yaani kwamba Wakristo wanafunga, Waislamu wanafunga. Lakini unashangaa unapotembea humu mitaani au mjini unakutana na watu hawajafunga. Hawa dini gani?
Ndio ujue kwamba Mungu, unajua mwezi huu Mwenyezi Mungu anataka tu watu wadhalilike. Aonekane mkweli nani muongo nani, lakini wote wameonekana waongo. Kwa sababu angekuwa labda kipindi kwa mimi Mkristo, lakini sasa Wakristo wanafunga, mimi Muislamu hivyo, lakini ndio hivyo watu wengi wanadanganya tu vidonda vya tumbo. Lakini watu wajue kufunga ni afya. Unachemsha mafuta tumboni, mwili unakuwa mwepesi, unapata sababu zako Mwenyezi Mungu, iwe Kristo au Uislamu. Ila ndivyo kuna mibaba ishajizoesha hivyo, yani mkubwa mzima, saizi Ramadhani anakaa, anakula, ana habari.
Dazai, wewe vipi michezo unacheza michezo?
Kama kawaida.
Upato.
Na ninacheza upato hapa yenyewe unavyoona tumekaa hapa, tunamjadili mtu. Tumchukue mjumbe akafanywe mkataba wa kukamatwa, anatulipaje pesa zetu?
Kijumbe huyo au?
Haiwezekani mimi natoa hela kwa mchezo afu na wewe kumbe unachukua hela ya mchezo na kulia nguo za watoto wako sikukuu kama hivi nani, unaniambia mimi hela chuma ulete kala. Chuma ulete na kulaje karibu na sikukuu? Ndio wanavyosengeziaga vijumbe wote. Kipindi unachezesha kwa nini usiende kwa mganga kapiga ramli? Yupi mwenye chuma ulete simuingize kwenye mchezo? Huo ni uongo, ni ubabaifu.
Ndio unadai kama shilingi ngapi wewe?
Huku si mchezo wetu 2000 kwa jina moja unapokea 200,000. Kucheza 6,000 600,000. Kwa hiyo nimecheza kila siku 10,000, napokea milioni 1 yangu, wanangu wamevaa, maisha yanaendelea. Sasa yeye ananiambia mimi hela zimeyayuka ghafla, kakuta tu ndimu na mkaa, hela yangu imekwenda wapi? Kwa nini asichukue ndimu na mkaa ondoke na pesa yangu? Ndio hapo kwa mjumbe, mjumbe ataona. Yaani wajumbe huko wanapata tabu sana kipindi cha sikukuu. Kwa sababu kijumbe akishajiona hela yangu hana, anajipokesha majina 7. Anavaa na ukoo wake.
Tuongee vizuri. Hili swala la upato ujue kwa upande mwingine limezua taharuki, limeanza kutrend sasa hivi. Watu tunaona kwamba tunaonaona wengine hatujui mambo ya michezo haya. Kwani ile inakuwaje?
Mtu ukitaka kucheza mchezo mpaka uje kupokea yule kijumbe yule, inakuwa unamwamini vipi mpaka anakuwa unampa hela zako mpaka wewe unakuwa wa mwisho, mara ndio inatokea unadhulumiwa. Mchezo unakuwaje? Tuchukulie mfano huu wa kwako.
Kanuni ya mchezo, unacheza ili upokee pesa yako ufanye mahitaji yako. Na kanuni ya mchezo iko hivi kakaangu. Kuna jina la kwanza mpaka la mwishoni. Kuna mwingine anapocheza mchezo hataki kupokea mwanzoni ili apokee mwishoni, ukiisha amefanya jambo lake anaingia tena jina lingine. Tatizo watu wanachokosea mchezo, vijumbe wanapatwa na tamaa kwa wengine. Mwingine vile vile mchezo anaucheza vizuri kwa akili la asidhulumu mtu, lakini anayempokelesha aji kuleta tena pesa. Wewe utakubali kwamba mimi si nani fulani kapokea na mchezo nataka kulipa? Umeona? Kwa hiyo ndio inavyokuwa. Sasa mchezo unapovurugaga ni kujipokelesha wenyewe au ni kuchukua kuwapa watu majina baadaye wawalipi. Ndio hapo vijumbe wengi babangu wanafilisika, mimi ndo nakwambia. Mimi nimeona watu vijumbe walikuwa na macheni yao dhahabu, wamekuja vizuri, Kijiwe Nongwa amehamia. Kijumbe anasifika na miaka 20, lakini sasa hivi kijumbe ukimwangalia anauza miogo, hela hana, madeni yamejaa, vitu kanyang'anywa ndani. Kwa hiyo mchezo huu wa upato unataka uvumilivu sana.
Wale kijumbe wale wananufaika vipi wale kwa nini? Kwa nini mpaka mtu anataka kwa kijumbe?
Wanapata hela.
Hela wanapataje?
Jina laki wanakula 5.
Yaani wewe ukipokea 100,000 wao wachukua 5,000.
Laki 2 wanakula 10. Sasa zile tamaa ndo zinakuja kuwaponza. Wakishakula ile 5,000 ndo anauponza. Sasa mchezo umekwisha, watu watano tumekutana kwa kijumbe, hatujapokeleshwa, yeye anatudanganya tumalize kaja kula hela, mara kimekwenda kimerudi. Hapo ndo anapoona ujumbe unapokuwa mbaya. Mimi ninacheza mchezo huu mwaka wa 10.
Kila mchezo unacheza mwaka wa 10 sasa.
Mimi nina michezo mitano baba yangu. Na mchezo wa jelojelo
Wewe unapokea shilingi ngapi?
pokea 15,000 hela chakula hiyo. Yaani jelojelo kila siku mtu apo 15,000. Si unaelewa baba yangu? Nina mchezo wa shilingi 1,000 kupokea 60,000 baada ya siku 3. Nina wa 2,000 huo. Unakaa kadi ya ni miezi mitatu huo 2,000 mbili. Kila siku atoka mtu. Nina mchezo wa kwa mwezi 150,000 kupokea 1.5 milioni. Nina mchezo 50,000, niulize napata wapi pesa?
Hapo unapata wapi pesa na hizi pesa zikipatikana zinafanyikia nini?
Ndio pa kuangalia wanaume zetu walivyokonda, hela kula wanatoa, wanalisha mboga majani kama zile futari, mtu anakula futari yake moja na uji imeisha. Akita mdomo anambia baba naomba hela sikukuu ya watoto watano. Sina mke wangu anakula futari moja na uji. Hii tubane bajeti. Nyingine biashara zetu ndogo ndogo. Unajua huku biashara ni nyingi. Huku mtu anaweza akakuita, bwana nina mgonjwa katoka Singida, mgonjwa hataki kunywa dawa, ana homa. Kwa hiyo naambia toka nje nikupe mgonjwa wako. Na ukiangalia nyuma unakamata ile ndomo, unaminya, unatia dawa, unapamaza, unatoka. Yeye hajui lakini. Basi kwa hiyo kazi ni nyingi ambazo za ubunifu. Kuna kudeki mijumba ya watu kama naona baba mwenye gorofa huyu. Huyu si anatuitaga. Jamani kila mmoja 20,000 kudeki ile gorofa kutoka juu mpaka chini. Kwa hiyo mimi na kamati yangu tuna pamoja, nashika floor ya kwanza, mwingine ya pili, ya tatu, tumemaliza. Kuna siku jamani wanaume hawa wamepanga wanawake, naomba nifulie nguo, kila nguo moja shilingi jelo.
Unakuwa kama dobi sasa.
Yaani huko kazi ni nyingi. Kuna kazi nyingine kama unaona yale majungu pale. Yale majungu pale inaitwa ujinga usoisha. Pale mnaweza mkapika mafuta. Pale tunapika mafuta ya ng'ombe. Pale mpaka jioni unapata hela yako ya maana. Kwa hiyo huku ni kazi, fursa nyingi, ndio maana tunacheza michezo. Alafu babangu mtu akudhulumu, hebu niambie. Ndio maana sisi tukienda kwa mjumbe tunalia. Unaambia mjumbe tu kwanza kabla hujaanza kumpeleka kwa kijumbe unamuonesha biashara zako unazozifanya. Kwa hiyo ndio maana tunacheza upato hivi. Afu mtu akudhulumu ni dhambi.
Lakini tangia umeanza kucheza upato na miaka 10, faida ni zipi Zai ambazo unajihesabia faida au ndo kupata hizo hasara hasara, mara umedhulumiwa, mara umefanyaje?
Kwa mimi faida yangu nimenunua mtandao wangu wa sabufa, ule mtanda mkubwa una mitaa pembeni. Nikacheza mara pili nikanunua sofa zangu, nikacheza mara tatu nikanunua KTV changu, nikacheza mara nne nikanunua kikapeti changu. Baba ukiingia chumbani kwangu kama peponi kwa ajili ya mchezo. Na hasara zake kwa kweli ambazo nilizozipata ni pale kijumbe alipofariki.
Kuna mchezo ulicheza kijumbe
Kupitia kufa kwake nililia pesa zangu.
msibani.
Marehemu kaondoka na 3,500,000.
Na siku hizi ubinadamu akishaona marehemu kafa, hawatangazi marehemu kama anadai, wanachukua maiti wanaenda kuzika. Hicho ndo kinachotumiza jamani, wanasahau dini, sijui wanaogopa madeni watalipa. Maana zamani maiti akishakuwa mbele unaambiwa mdeni wake, sasa hivi hakuna. Maiti akitoka mana naye kwa pale chini watu wanalia safari. Wewe ulo wewe kaza kama kitu cha mchezo ndo ulipwi.
Wewe hujawahi kuwa kijumbe labda kwenye mchezo wote?
Mimi nishakuwa kijumbe, nakumbuka ulikuwa mwaka jana.
Ulipita maswaibu gani?
Na nilifanya kijumbe kwa sababu hapa mtaani huwa kila mwaka tunafanya birthday ya mtaa. Kwa hiyo nikaomba watu waingie mchezo, wakaingia mchezo. Na mzee mwenzangu sasa hivi simtaji kwa mabaya, kumbe alikuwa na lengo la kwenda Sauzi, hakunambia. Alikimbia na kibubu. Mwisho wa siku akanipigia simu akiwa South Africa, kunambia mpenzi wangu, hela nimehiba, ndoto yangu kwenda South. Kwa kweli nilikonda mimi na mwili, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama anadai Mwajuma, anakuja Pili, anakuja Aisha. Baadaye unajua sisi ukishadiwa sana kwa sugu. Kwa nilitoka na panga nikasema yoyote anayesogea kwenye kiwamba hichi mimi naua, kwa sababu mimi mwenyewe nishaibiwa, mtu kashakimbia South. Kwa hiyo tu mwisho wa siku basi nikapelekwa seka mtaa. Nimezalilika, nimefedheheka, ndugu na majamaa wakachangia pesa. Nashukuru Mungu, ndio maana sitaki tena kusikia jambo la kijumbe.
Na ndio ilikuwa mara moja, ndo mara hiyo hiyo.
Na ndo mara hiyo, na mpaka hivi ninavyokuambia mume wangu Sauzi kafungwa kwa ajili ya radhi yangu. Nenda Sauzi kwa moyo mmoja, usiende kwa kuibia watu.
Zai umenipa faili jingine hapa. Kumbe ambaye alienda South alikuwa ambaye amekuibia hela alikuwa ni mpenzi wako kabisa.
Ndio mpenzi wangu alivyokimbia kasa, nimechoka kuuza saa. Bwana nende Sauzi nikatafute maisha.
Yeye alikuwa anafanya kazi gani?
Anauza saa kala kwenye miamvuli. Sasa bwana tange na cha ule msingi mimi ningeenda kwa kala, lakini ule msingi kauza kakimbia nao na ile yangu kakimbia nayo.
Sasa wewe kama kijumbe unavyokuwa unashika hela za watu wengi, unakuwa unaweka sehemu gani sehemu salama?
Kwenye madaftari chini ya uvungu unanyanyua godoro unalaza kimya.
Na wewe kwa unamwamini.
Sasa mtu unalala naye babangu, ubavu wako wa moyo, shida yake yangu mimi, hivyo mimi najua lengo langu, au ile mibaba inaua watu najua lengo lako kama nataka kukuua. Kwa hiyo siri ya mtu hujui. Kumbe yule baba alikuwa ananipangia kila siku ile itimie milioni 3 na ngapi akimbie. Kafanikiwa, sio kapita njia ya panya, sio kapanda ndege, sio kapanda gari, mimi na wewe hatujui.
Sasa hivi South huko
Maana sikia limekamatwa, limerudishwa, kwanza lilirudishwa kwa Segerea. Nikalihudumia lo na wa uchungu. Hivi lilivyorudishwa hapa Tanzania limekimbia tena. Sasa sijui kaiba, sio kafanya, sijui kakangu. Sina habari naye kwa kweli.
inaonyesha lakini kama unampenda Zai ndo maana.
Sana babangu, roho yangu. Kwanza alikuwa na mwili fulani mdogo, mimi nina mwili mkubwa, alikuwa na dimples. Akikuangalia mume wangu utasema mtu ni mpole.
Alikuoa kwani? Alikuoa.
Tulioana na nakumbuka siku hiyo ndoa yangu, sababu nilimpenda.
Ndoa kabisa.
Nilituma hawa ndugu zangu kama wanifumanie ili niolewe. Yaani waekte kama mimi mzee mzima nafanya tendo la ndoa bila haki ya Mungu. Kwa wakaja na mashehe wao, alinioa.
Kumbe wanawake wengine ambao wanakuwa wanaolewa ile
Ile mipango tu baba.
unakuta kafumaniwa
Baba ukishampenda mtu fanya mipango, tafuta shehe zako hapa 20 20, akija pale na kukamata. Basi.
ndoa ya mkeka. Wewe bwana nimefumaniwa naye.
Sasa umri huu ndo wa mkeka. Unaona ndo wa mkeka watoto wadogo, lakini mzee mzima kama mimi. Lakini unaolewa tu hivyo hivyo. Kwa hiyo mipango babangu, hata ukisikia hey, ujue mipango imepangwa hiyo.
Sasa kwa mfano karudi bwana Zai, bwana yale aliyopita si ndio yetu tugange mambo.
Nipo kwenye penzi langu jipya.
Upo kwenye mahusiano we
Kwa hiyo simtaki tena. Anisikie popote alipo. Nina penzi langu jipya. So atoke huko na makovu ya South, maana nasikia anapigwa huko. Haja niwe mie maisha.
ex ana nafasi tena.
Hana baba nilokuwa naye, sijutii mahusiano yake. Ila nimejifunza marufuku my husband wangu kuona sehemu naweka hela zangu.
Huyu wa sasa hivi.
Hata kama kalala namwamsha toka nje, nifiche akiba yangu.
We Zai, sasa uweke benki, mambo ya M-Pesa yapo vipi Zai unashindwaje?
Sijakataa. Nataka kwenda kununua kitu nipande gari kweli baba yangu. Kuna vitu vya kununua mtaani kweli. Nataka kwenda kununua nini? Kununua nguo zangu za ndani niende benki nikatoe pesa.
Hivyo swali mpaka sasa hivi bado mnatumia vibubu hivi.
Hiyo mibubu ndio maana tunaliaga sisi, wewe kesi polisi mibubu. Yaani mpaka afane na kuuliza wewe mama una ujasiri gani kuweka kibubu milioni 2?
Benki hamtakagi, yani hamuamini. Kwa nini benki hamtaki?
Benki ukiona tumeweka ni hela za ulisi tumeuza nyumba. Lakini hela za upato wangu sasa nazo ndani baba.
Lakini hela za vibubu ndo tunaweka mfano kama 10,000, 20,000. Sasa hivi unapika chapati hapo unadumbukiza 5,000 kila siku babangu. Ukivunja bubu lako unaita ngoma, ngoma inapigwa uwanjani, unavunja kibubu chako, unaendelea na maisha yako. Sasa hiyo ndio inatuponza. Wakiona wanaume ile ndio nakufisia naiba.
Haya Dazai. Hivi Dazai una watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Kwa kweli na watoto wanne.
Baba mmoja au kila mtu baba yake?
Hao mapacha baba yuko Msanga.
Au una watoto mapacha?
Hao wawili baba kakimbia South.
Huyu aliyekimbia South ambaye amekuoa ndo watoto wake. Vipi watoto sasa? Kwa hiyo unaenda kama single mother.
Mimi single mama ambaye ni mpambanaji, napambana. Mimi hata mwalimu akimsema mwanangu naambia mwalimu, hebu niangalie uso wangu, unauonaje? Uko sawa? Naambia uko sawa. Anaangalia tena akaambia uko sawa. Naamba sasa usicheze na single mama. Single mama tunapitia mengi mpaka tunaita watoto wetu shule. Kwa hiyo mwalimu, sasa unajua walimu ukiwachekea sana akapiga paka kaua. Unajua yeye kupiga paka kaua. Mimi mwanangu ni masikini. Lakini mwalimu anapitia kigezo mtoto asikie anza akamtandika mboko. Wewe mwenyewe paka ukasema yes hapa kapiga. Kwa hiyo sisi masingle mama mimi nalea wanangu, najivunia hilo. Huu mwaka wa 10 wanangu nalea mwenyewe.
Huu mwaka wa 10
Mwaka wa 10 baba yangu. Asubuhi mtoto anaamka anakuambia mama naomba hela ya shule. Mama nataka kula, mama naumwa kichwa nataka hospitali. Mama sasa hivi hata wanaume tunaopata ni wawili kwa 10 kupata mwanamume ambaye atakupenda na familia yako.
Zai hamna letokea labda bwana nataka nikuoe bwana ukae kwenye ndoa.
Ndio hili penzi jipya nataka linioe. Hakuna mwanamume mwenye moyo wa kupenda familia yako. Ukipata ushukuru. Sema yule uliokuwa naye, namshukuru anapenda familia yangu.
Umeona sio akaolewa lakini dada yake Dulla Makabila.
Ndio yule kanifundisha vitu vingi sana, nimepata kwamba tusikate tamaa masingo.
Ngoja kwanza. Sio dada yake Dulla Makabila amekufundisha kitu kuhusiana na ndoa yake ya juzi.
Usikate tamaa. Sisi huko watu wanaolewa hadi miaka 80. Mtu shavu limeshuka chini anaolewa. Mimi sikati tamaa kwenye ndoa babangu. Na nikiona nimekata tamaa nisha nampenda mwanamume kutoka moyoni, simu zangu mbili tu kwa mashehe na familia yangu. Na watoa baba zangu wadogo kutoka vijijini wanakuja kama tumepanga ndoa. Yaani wewe hata ukikataa utaoa tu. Yaani nipate shida ndugu yangu. Ila mazani yenyewe kwa sababu na mwenyewe alikimbia. Yaani tamasheka kimbia. Lakini yani sasa hivi ningekuwa nakula futari yangu na mume wangu.
Hamisa umeona lakini kaolewa.
Hey, jamani Hamisa kwa kweli mimi nimefurahi sana. Hamisa ni mwanamke ambaye kwa kweli sijui undani wake sije kukaa naye. Lakini mwanamke kwa kweli Hamisa ni mwanamke. Dada yule kwa kweli hana skendo za ovyo. Dada ana moyo wake, aziziki mwanamme. Ukitaka kujua mwanamme muangalie kwenye shughuli. Mwingine anakuwa lakini babu yule alikuwa yani sio nisemeje Kiingereza. Romantic. Yani romantic.
Kwani romantic kwa Kiswahili ndio umemaanisha nini?
Yani yuko very happy.
Umenipiga tena kwa kizungu. Kwa hivi
Unajua hapa ukinichokoza mimi ndo vinajaa. Yuko very happy kwenye mahusiano yake.
ndio very happy very happy kwa Kiswahili.
Yani yuko vizuri, anajiamini. Ndio maana very happy. Very happy man.
Lakini unakigonga Kiingereza Zai.
Tena hapo sijalewa, nikilewa mama utani.
Ah, mpaka ulewe.
Asi Kiingereza vitu ukilewa, ukifiwa na msiba, ukipandisha shetani ndio vinakuja Kiingereza.
Ukifiwa.
Yani ukipata msiba. Oh my God.
Unakono.
My mother the daddy. Ndio vilio vyetu hivyo.
Ukilewa.
Na hapo enda kulia kijijini ili watie.
Ah.
Kijiji wa kushangaa kaja Mwingereza. So hey, mamangu we kafia bale amana. Oh my God. My mother is dead hospital. Hamana ndiye Muhimbili. Yani mama kafa kapelekwa Muhimbili. Ndio Kiingereza.
Ah. Ah. Haya bwana. Dazai, mimi nimefurahi sana kupata time na wewe.
ST Bongo, nyumbani kwanza.